Vibaya sana. Nafikiri naweza nikakutembelea sasa hivi, naweza nikaja na jambo zuri.
Oh yeah.
Naweza nikaja na jambo zuri.
Karibu, alafu majukumu si yamepungua kule kwa binadamu na wanyama.
Wewe hujawahi kupungua na majukumu.
Majukumu yamepungua kule.
Ah.
So unajua saizi ningekuwa Dodoma.
Utafanya maelezo ya marefu. Nisikilize prof. No, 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 serious. Sikiza, serious. No, hii serious. Profesa sasa hivi ina maana ukija ukiwa rubani katika miaka 5 ukaacha, akitokea mtu akisema profesa hivi sio rubani tena, unajua no, anajidanganya yeye au anataka kukamilisha anachotaka kusema.
Yeah.
Lakini kwa Profesa J, Profesa una majukumu kila siku. Wallahi nakwambia hii, yani nimesema wallahi profesa,
Sijasema yameisha, yamepungua.
na hayawezi kupungua.
Yanapungua.
Kitu ambacho huwezi kugundua my brother, hiyo nakwambia like brother, hayawezi kupungua. Yoyote yule anayetaka kuzungumza, yani kuonesha kuna kitu kimepungua profesa, it's either ajidanganya au alikuwa anasubiri hiyo, alikuwa anaisubiria siku itokee hiyo, aseme imepungua. Hujawahi, umekuwa na vitu vingi zaidi ya kwa mbunge prof, you know, mimi najua
I know, basi yaisha. Tutajenga yetu kabisa.
Bwana, msiondoke, msiondoke. Wapo ma legend.
hiyo kabisa my brother.
For real, for real.
Una majukumu mengi.
Wapo ma legend wa mziki wa hip hop Tanzania.
Tunapokuwa mimi na Professor J sasa, ngoja niwafundishe.
Ehe.
Unajua utangazaji pia sio vibaya kufundishwa, sawa?
Haina noma, haina noma.
Napokuwa legend, neno legend unalitumia napokuwa niko mimi na Mr. Blue, napokuwa niko mimi na Diamond Lavalava, napokuwa mimi na Professor J, huwezi kusema, unaweza kunisikiliza?
Legends. Na nakusikiliza.
Nawapa kwa faida yenu wote, sio wewe, siongei na wewe, naongea kwa nyinyi wote, sawa?
Ah, okay. Okay.
Unapoona mimi na Professor J hauwezi kusema my legend, huwezi. Nani hapa anaweza kaamini kweli hapa ni ma legend wawili? Yupo mtu anaweza kaamini hiyo? Professor ni legend, mimi ni rookie.
Wow.
Unapotuita sisi wote ma legend, nikiwa na professor, professor hawezi kusema kitu, lakini mimi na mshua lazima anajiuliza, bwana, hivi imekuwa sasa hivi mimi na Chidi na tunaitwa legend, ni kosa ama nakosea?
Haujakosea, haujakosea.
Nakosea?
Haujakosea.
Tutafanya yani profesa asahau yaone nao nimekuwa legend na Chidi sasa.
Wow.
No, au vipi? Sasa Chidi anasoma ananisikiliza mimi.
Kweli kweli.
Leo nakuaje mimi legend na Chidi? Na Chidi nikana mimi nikae kimya. Ya tupo hapa unasemaje? No. Hapana. This is a brother.
I understand.
Hata katika miguu huyu. Hata katika miguu ni brother tayari.
Right.
Wewe si kama legend.
Understand. I understand.
Tumia neno la kitangazaji zuri.
Kwa tupo na legend na looking na looking.
Legend, wala uhitaji kuita rookie. Nimesema composition, mimi ni rookie. Lakini tukiwa kama hivi ni brother yetu Professor J, the legend wa mziki, na Chidi Benz kama msanii wa mziki wa muda wote, si ndio?
Ina maana Chidi Benz ukikutana na baadhi ya wasanii wengineo unaweza ukawa wewe ni legend. Ukiacha mbali.
Hiyo isiwe mada. Iko very serious kwa professor ni legend kwake, mimi sio legend. Isigeuke kwa mada, ito kwa serious.
Okay.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Nashukuru sana bwana Mbo.
Labda Profesa tunaweza kuzungumza pia kidogo.
Bana poa.
Professor.
Tutazungumza basi mwanangu. Sawa. Au sio? All the best.
Profesa J, heshima kubwa sana Chidi Benz ametoa hapa kwako.
Yeah.
Hiyo unaitafsiri vipi kwa career yako muziki?
Kila siku nasema kwamba hakuna jambo jema kama kumpa mtu heshima yake akiwa hai. Sasa ukisikia mtu kama Chidi anajiongeza, anaona kabisa kuna jambo la kusema kama alivyosema. Ndio maana mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu namjua Chidi tangu day one. Kwa hiyo nimefarijika tu kuona kwamba kuna baadhi ya watu bado wanaendelea kujua kazi kubwa tulioifanya kutoa muziki ilipotoka mpaka hapa ilipo, na bado wanatupa respect. Hata kitendo cha kualikwa leo kuwa hapa tu tayari ni respect kubwa sana. Nimeona ma legend wengine kina Inspector, kina Feruz na watu wengine, so enough respect.
Pengine inatafsiri wapo baadhi ya wasanii wasioheshimu wasanii wakubwa kama nyinyi mlioweka mwanga kwenye muziki huu.
Ya, siwezi kusema sana lakini inaonekana sio kwa kina profesa tu, labda profesa anaweza kawa exception kwa sababu ana mambo mengi na bado yuko kwenye rotation na nini. Kuna watu wamefanya kazi kubwa sana ya muziki lakini bado hawatambuliki kabisa. Yaani watu wanaweza kuwapita kama wanapitana na kuku. So kwangu mimi sio kitu kizuri sana. Sisi tuendelee kuheshimu na tuendelee kuambia watu.
Yeah.
Hata kwenye mila na desturi zetu huku duniani na kwenye koo zetu tumefundishwa kuheshimu sana mababu na watu waliotangulia kwa sababu wanaweza kusaidia vitu vingine. Mtu akikubless, aliyekuzidi umri, aliyekuzidi maarifa, aliyekufikisha hapa, akikubless tu bana, all the best bana, endelea na mambo yako, inakubless zaidi.
Uliandika kwenye ukurasa wako wa Instagram kitambaa sana juu ya tungo zilizopo za zamani na sasa hivi. Si lazima uandike matusi nini, hata ukiandika jumbe nzuri, na tumeona mfano kwenye nyimbo yenu ya Baba na Stamina.
Kweli kweli.
Oh yeah.
Unaambiaje wasanii wa sasa ambao wanabezi kwenye nyimbo ambazo si za kimaadili sana hivi, lakini wao wanaamini ndio muziki ambao unatakiwa na jamii ya sasa hivi?
Maana yangu ilikuwa rahisi tu kwamba tusijiweke sana kwenye Kwenye lugha zisizofaa. Unaweza kaimba mapenzi lakini kwa namna ambayo ina heshima, ina taadhima, inaweza kufanya hata mtoto na baba wakasikiza pamoja, mtoto na mama. Lugha tu, ukali wa lugha, sio kuimba mapenzi. Mapenzi wanaimba watu tangu na tangu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuangalie hata vitu vya kawaida tu, tukiimba tuimbe maneno lakini sio makali kama vile. Ndio nilichokuwa nasisitiza kwa sababu naona imekuwa hulka sasa hivi wasanii wote ili waweze kuona tobo wanaona kama kuimba matusi na mambo yasiyofaa ndio anaweza kusaidia muziki wetu kidogo.
Simu ya nani ilianza kutoka kwa Stamina kwenda kwako ama kwako kwenda kwa Stamina? Ya project ya baba.
Na ile ngoma ni ya Stamina, ni ngoma ya Stamina na alinitafuta muda mrefu sana tangu tukiwa bado bunge halijaisha. Sasa na majukumu ya Mikumi na vitu vingine ikanifanya kidogo nisipate wakati wa mwafaka wa kufanya. Na Mungu alikuwa ameichelewesha makusudi. Tunajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Huenda tungeifanya kipindi kile isingekuwa kubwa kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa nikamwambia na akawa msikivu, mvumilivu. Hata mazingira niliyofanya yeye aliingiza sauti yake hapa Tongo Records kwa Bin Laden. Mimi nimeingiza Mwanalizombe kule kwa dogo wangu anaitwa Tito ambaye ni producer studio yangu ya Mwanalizombe, baadaye tukamletea Bin Laden aweze kumix. Kwa hiyo alikuwa ana uvumilivu, ana usikivu na ndio maana ikafika hapo ilipo.
Maisha nje ya bunge sasa hivi unazungumziaje?
Maisha mazuri sana, maisha yanakufanya uwe free. Umeona hadi sasa hivi napata nafasi hata kuja kuperform. Ungenipigia kipindi kile ilikuwa ngumu kidogo, nilikuwa natokea once in a while, unaelewa, lakini sasa hivi angalau ndio maana hata Chidi nimemwambia hapa angalau muda unapatikana kidogo. Yani sio ile zamani unabana ukitoka jimboni umeenda bungeni, umeenda bungeni, umeenda kukata muziki unakosa muda wa kufanya. Sasa hivi nimepata full time, nadhani naweza nikafanya. Tuna miaka 5 ya kufanya muziki ipasavyo.
Timetable ya Professor Jay sasa hivi baada ya kuachia majukumu imekuwa imepungua kidogo. Vipi majukumu ya kuingia studio kwa Professor kwa wiki inachukua muda gani maybe?
Kwa kweli sasa hivi lifestyle yangu, yani kama sasa hivi nimeanza kufanya project yangu, maandalizi ya project, na muda sio mrefu nisema tu Stamina nakupa time kidogo, muda sio mrefu mtaanza kusikia mabomu double double. Kwa hiyo ujue kabisa yani studio imeshakuwa sehemu yangu.
Kazi hiyo kazi.
Kama nilivyokuwa nakaa Dodoma au nilivyokuwa nakaa bungeni au nilivyokuwa nakaa jimboni, sasa niko studio full time. Kwa hiyo watu wategemee kazi kubwa, kazi nzuri, kazi yenye maelekezo. Yale niliyosema nitayafanya kwa vitendo, watu waelewe kwamba profesa alikuwa anamaanisha kitu gani.
Msanii gani wa hip hop sasa hivi upcoming ambao unamkubali sana anafanya vizuri kwenye game kwa mwaka 2020 21, unavyoona anakuja kwa kasi zaidi?
Wako wengi, ukiniambia nitaje hata 100 mzee itakuwa hapana, siwezi.
Tutajie mmoja mfano, bwana da udogo huyu mtamu sana.
Wanafanana fanana sana, wako kwenye level hizo. So
Umesema miaka 5 hii ni ya kwenye game sasa hivi. Ina maana labda baada ya miaka 5 Profesa atarudi tena mjengoni.
yeah, watu wa Mikumi wanasema hivyo. Hata sasa hivi wanaamini kabisa. Ndio maana hata kuna jamii niliwaambia, watu wakiniuliza naambia kwa sababu unajua ubunge ni wito. Ubunge ni wito na mimi niliamua kuwatumikia watu wa Mikumi. Sio kwa sababu sasa hivi nimekosa ubunge basi nishindwe kutumikia yale naweza kusaidia Mikumi. Kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba bado naendelea kuwa mbunge, naendelea kuwa mwakilishi, naendelea kuwa sauti ya watu wa Mikumi. Na ndio maana sasa hivi wananiita mbunge nje ya bunge. Maana yake chochote kinachohusu Mikumi, maendeleo, changamoto na nini, kwa uwezo wangu na Mungu alivyonipa na nafasi na connection ambazo nazo, nitaendelea kuitumikia Mikumi kama mwakilishi wao, kama sauti ya watu wa Mikumi. Kwa hiyo maisha yanaendelea, sio lazima niwe bungeni kule, nitaendelea kuisaidia Mikumi kwa moyo wangu wote, sababu nimefanya kazi kwa wito, sio kwa ajili ya kutafuta maslahi. Yeah.
Wasanii wawili waliowahi kufanya kazi moja